Timu ya Yanga leo imefanikiwa kutinga hatua ya fainali ya michuano ya kombe la shirikisho Afrika kwa mara ya kwanza kwa kuitoa Marumo Gallants kutoka Afrika Kusini. Mchezo wa kwanza Dar es Salaam, Yanga walimalizika kwa kushinda magoli 2-0. Hivyo mchezo wa pili leo Mei 17, 2023 pia wakamalizika kupata ushindi wa goli 2-1. Magoli ya Yanga yakifungwa na Fiston Kalala Mayele na pili likifungwa na Kennedy Musonda. Hivyo wametinga hatua ya fainali na wanamsubiri mshindi wa mchezo kati ya USM Alger dhidi ya ASEC Mimosas ili kujua watacheza na nani fainali. Lakini Yanga ikumbuke kuwa fainali wataanzia nyumbani Mei 28 na baadaye Juni 3 kwenda kurudiana na ambaye either ASEC Mimosas au USM Alger itajulikana hapo baadaye. Hivi ndivyo ilivyokuwa katika vyumba vya kubadilishia nguo wachezaji wa Yanga baada ya kuona timu yao au kufanikisha kuipeleka timu yao hatua ya fainali ya michuano ya kombe la shirikisho kwa mara ya kwanza na kufanya Yanga kuwa klabu ya kwanza Tanzania kuwahi kufika hatua hiyo katika michuano ya kombe la shirikisho toka kuanzishwa kwake mwaka 2014 kwa kuunganisha kombe la washindi pamoja na kombe la CAF. Hapa ni TV Sports Update, mimi ni Ramadhani Juma Mlondo, producer wangu ni Edwin TZA.
Muzo, muzo. Okay.